Unajua nilikuwa na expect venye ulikuwa na ni text ndio utakuwa hapa. Kumbe it's so different. Una sound msweet ukiwa kwa text, na mbona uko hivyo saizi?
You know, okay, I don't talk much, but I text a lot.
You don't talk much. Wewe hata inakaa tukienda kwa club na machali wengine sasa watanichukua. You can't fight for me. Na una expect me nitakudate?
You know I'm a gentleman, and nowadays people don't fight.
No, you're supposed unafaa kunichukua. Mimi ni manzi wako.
Okay, I can defend you but not fight.
I can't see you defending me. Wewe uko soft hivi, unadhani unaweza ni defend mimi?
I can defend you in many ways.
Na
I can hire a bodyguard for you if you want.
bodyguard si kitu. Mimi nataka wewe. Wacha nikwambie kitu, si madem tunatakanga chali yako hapo, chali anakustand up. Wewe sasa unafanya nini?
Unataka hardcore?
As in sitaki hardcore, na maanisha you have ukuwe mse una stand up.
So Oh, mtu ako strong.
Wewe umelalisha tu. Wewe umelalisha tu. Hata venye naona sioni tukiendanisha na wewe.
Na ushaitembelea gym? Kwa gym?
Sana.
Unaonanga watu strong huko?
Mimi huenda ku work out.
Yeah.
Simaanishi strong kimwili. Hiyo naweza jenga chali.
Even me, I'm strong, but inside, not outside.
I don't want inside, I want outside first.
Okay. Actions speak louder than word. By the way, hiyo ndio proverb najua peke yake.
Okay.
So don't question me more about it.
Sawa basi. What else about you?
Food iko aje?
Iko poa. Yes.
Ukikuja kwangu unaweza nipikia food kaa hiyo.
I know how to cook very well. Lakini you have to prove me wrong kwanza.
Okay.
Yes.
Even me napenda kupika. That's why nime choose that quality of food.
Mimi sitaki chali anapika, nataka chali ako na mimi. Hiyo ndio difference between me and you.
Hiyo ni part ya mwanaume kuwa romantic, kupikia bibi yake. So it's part of it.
Mimi sitaki kupikiwa, kuna helps kwa nyumba. Yes, sitaki.
Oh, unataka help?
Wewe venye unakaa, unadhani mimi niko busy, si ndio? Wewe uko busy pia. Tukikaa jioni kama tuko pamoja, unadhani kuna time ya kupika? Si kutakuwa na msee wa kutusaidia.
Yeah.
Sasa where do you cook?
Si kwa kitchen.
Kwa kitchen saa ngapi na kuna mtu wa kupika? Saa ngapi? Hapana, niambie saa ngapi utapika?
Aya, nyamaza nikwambie.
Hapana, sinyamazi. Utapika wapi?
Kwa kitchen. And if nataka kula food yako?
Food yangu itakuwa kama ile time, unaona kama si tuko job.
Yeah.
Nikikuja kama Saturdays ama ile time natokea mapema na kuja na kupikia, lakini wewe usifai kuniambia kunipikia. Actually, hiyo inafaa kuwa surprise. Umesikia?
So hiyo surprise sitapika juu sifai kupika.
Ungekuwa unaniambia mambo ya kupika. Can you tell me something interesting about you? Nimeboeka sofa, nasikia kutoka na hizi food umelipa.
Okay.
Utoke nazo?
I always pay before.
Oh, tell me something about you.
Yeah. Like what?
Anything. Kitu itanibamba.
Okay. First, I'm a mature by the way. That's why unaona sipelekani na rada yako ya pere pere pere. I'm just a cool guy.
Mimi niko na piripiri sasa.
No, sijamaanisha hivyo.
No good. Apologize ama niende.
Okay.
Ama utoke, hata mimi nitaweza baki hapa. Apologize.
Okay, na apologize kwa kusema uko.
Mtu sema apology na sorry ama I apologize.
Okay. Sorry for saying you have pere pere pere.
Good, good.
Yeah.
I like that. Can we continue?
Yeah. But with hakuna pere pere, si ndio?
Pere pere. Nyamaza. Can we continue? Something sense.
Yeah, by the way, I like your hair.
My ear. So far sisikii kitu. Ear gani?
Okay, assume hujasikia. Napenda nywele yako kwa Kiswahili. By the way, unakaa poa. Umetoka kwenu ama umetoka kwako?
Imetoka kwangu.
Unakaa peke yako?
Naishi na sister yangu. Mbona?
Sister yako si kwako.
Huko ni kwangu. She anakuja kukaa kwangu. Ni kwangu, ni mimi nalipa rent. Mbona unauliza?
Uko sure? Uko sure? That's good by the way. Kukuwa independent.
Sasa nikuulize, nilikuwa nadhani unaniuliza ndio unilipie nyumba. Kumbe unaniuliza tu ya ujinga ujinga tu.
Okay, swali ndio ya ujinga but mwenye ameuliza si mjinga, so they are two different.
So hebu tell me, unaniuliza nyumba yangu nini? Unajua kama sijalipa stima,
Nimekuuliza
Sijalipia huko kuoshooshwa, ijapakwa rangi. Siku ingine ilikuwa hapo na kuna baridi, stima ya bedroom ilikuwa imechomeka.
Eh, wacha nikuulize, umekuja.
Badala ya kununulia hizi food ungekuja ulipe. Mimi napenda chalika huyo.
Okay, so uandike hiyo budget so that tunaweza jua tukusaidie maybe kama unataka or watu wenye wanaweza kusaidia msaada.
Lakini before that, let me tell you.